Zidi kumchokora mpaka elevate hiyo hospitali level 5. Hawa watu waone clinicians, waone dentists, waone nurses, ili waone ile matunda wanataka. Wajua hawa watu wetu, bwana mheshimiwa, they believe kwamba KMTC ni nasi, sio? Ndio mnajua. Sasa hiyo mheshimiwa, nakupa changamoto, ng'ang'ana hivi vitu ulete watu wasonge mbele. Sitaki kuwachosha na mengi, nasema asante kwa kazi ambayo umefanya. Contractor wetu, nataka kukukaribisha hapa kwetu Lugari. Hatuna matata. Kitu ambacho nimepata kwa mheshimiwa na nimesikia wale watu wa bangi, wale watu wa pombe, mkiapply hiyo contract ameweka pale alcohol blue, unanusa ndani ya hiyo, ukipita unaenda interview, sivyo? Sasa ukikosa usilewe hapo kando useme mmeninyima kazi. Hiyo ni condition tumepewa hapo, sivyo? Pili, contractor, jali watu wetu hawa, wakija kwako kuomba kazi, kuwa mwepesi kuwapa kazi. Nanyi watu wetu, kubali kufanya kazi na wageni, sivyo? Kazi hiyo itawapa ajira. Wale wanauza uji, karibuni. Wale wanauza mandazi, karibuni, na mfanye kazi kwa umoja. Muniruhusu sasa nimwalike Assistant Chief kutoka eneo hili so that aelekeze Madam Chief. Karibu.
Our Honorable Member of Parliament Mheshimiwa Nabii Nabwera, Principal wa KMTC pamoja na mwenzake kutoka Chwele, wageni wengine, nimeona chief wangu Chief Pamela kutoka Mautuma na niko na wenzangu pia hapa. Na wasalimu, hamjambo? Hamjambo tena. Nafasi Mheshimiwa, nipe ruhusa nikaribishe wenzangu wajitambulishe, kisha nitamkaribisha chief. Assistant Chief wenzangu, karibuni.
Mheshimiwa wetu na wageni pamoja na wakaaji wa Mautuma. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Ni siku njema, si ndio? Asante sana mheshimiwa kwa kazi nzuri yenye unatufanyia, uendelee hivyo. Na pia ningependa kuhakikishia principal kwamba wanafunzi wako watakuwa secure, usikuwe na wasiwasi. Naitwa Jocelyn Juma, Assistant Chief Mbagara Sub-Location hapa tu. Asante.
Mheshimiwa wetu, itifaki zote zikizingatiwa, hamjambo? Hamjambo tena. Kwa jina ni Ainea Oyuchi, naibu wa chief Mkuu Sub-Location. Mimi nashukuru mheshimiwa kwa kazi nzuri ambayo anatufanyia. Huwa tunasema action speaks louder than words. So principal, mimi nakuhakikishia naenda kutembea vijijini nikitafuta wanafunzi ili wakuje hapa wasome. Asanteni sana.
Mheshimiwa na wageni wote na wasalimu, hamjambo. Naitwa Naito Kumu nikikuwa Assistant Chief wa Marakusi Sublocation, na mheshimiwa, tunakuhakikishia kwamba tuko nyuma yako kusukuma gurudumu la wanafunzi ili wanafunzi wetu wapate elimu. Asante sana, karibu mheshimiwa. Asante sana, nachukua nafasi hii kwa ufupi sana karibu my two village managers, msalimu kwa ufupi. Asanteni sana.
Mheshimiwa, maendeleo ambayo unafanya, sisi National Government Administration we support fully. Mahali penye ulianzia na mpaka unaelekea. Umesikia wananchi wanasema ulikuwa umejificha wapi, lakini sasa wamekupata. Sasa chema lazima kiendelee kuonekana, si ndio hivyo? So tunashukuru kwa hayo maendeleo mheshimiwa. Hata ghorofa ambayo umeleta hapa madarasa mheshimiwa, natumai tunaenda kuhakikisha imesimama, hakuna material inaenda kuibiwa, hakuna simiti inaenda kuibiwa, sababu yote ambayo umejenga naona zimekamilika vizuri na hakuna vifaa ambavyo vilipotea. So kwa hayo machache, endelea kufanyia wanalugari maendeleo na utatuzwa, si ndio hivyo? Mimi ndio nilimbandika hili jina Magorofa na likashika. So magorofa lienda kufanya namna gani? Sambaa. So kwa nafasi kabla sijaondoka mheshimiwa, mimi naitwa Jairus Kamili Mmata, naibu wa chief ama assistant chief Manyoni sub location, also acting chief Marakusi location. Chief wetu ako pale Embakasi kwa mafunzo maalum, na ninatumai akikuja atakuja kazi kama imeimarika. Asanteni. Karibu Chief Mautuma.
Asante sana naibu wa chief, Mheshimiwa mbunge, itifaki zote zikizingatiwa, hamjamboni, hamjamboni tena.
Risha hiyo nini imekatika.
Nina furaha, nyinyi mko na furaha kwa sababu gani? Mheshimiwa, kwa ruhusa yako niruhusu nimlete women representative asalamie dakika moja. Karibu. Itakuwa vibaya sana tuko na yeye alafu tukose kumtambua. Karibu.
Asante sana Chief. Mheshimiwa wetu Honorable Nabii Nabwera, wageni, principal wa shule hii, board of management na wakaaji wa eneo hili lote, na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema na kila wakati. Mheshimiwa Nabii Nabwera anafanya kazi ya maendeleo, si ndio? Na elimu ndio msingi wa kila jambo. Ukitaka wizi, ukitaka maneno mbaya, wacha kusomesha mtoto. Na tukisomesha mtoto eneo linaje ama namna gani wa mama? Na pia inatosha matoshi. Bwana Yesu asifiwe. Pia mama County Alice Mwanda na maendeleo, wakati anafanya hii kazi ya kujenga, na yeye anapeana maji, si ndio?
Nilikuwa nakwambia Risha hiyo ya kwanza imekatika.
Si maji ni uhai ama namna gani? Na si Mungu awabariki.
Hiyo link ya kwanza imekatika Sheraton.
Hii jogging day ambayo itafanya kazi. Asanteni sana kunisikiza.
Asante sana. Pia ningependa kutambua uwepo wa principal Immaculate. Madam, kuja salamia. Madam Principal.
Our Honorable Member of Parliament, the Principal KMTC Lugari, wakaaji wote wa Mautuma, hamjambo. Bwana asifiwe. Hata mimi nimekuja kushuhudia kazi nzuri ya mheshimiwa. Nataka kusema kwamba tumsupport kwa sababu kazi yake inaonekana and he has done a lot in investing in education. So Honorable Member of Parliament, we want to assure you of our support. Thank you.
Asante sana. Natambua uwepo wa village elders. Mungu awabariki sana. Ningependa kusema mambo mawili tu kisha tumlete mheshimiwa mbunge. Wamama, sisi tunastahili heshima zetu ama hapana? Madam, kama huyu principal akifanya kazi yake vizuri, tuanze kuwawekelea maneno. Hata wamama tuna uwezo wa kujiamulia na hakuna mtu anaweza kutulazimisha kutufanyia kitu kibaya, si ni hivyo? Kwa hivyo mwanasiasa waangalie midomo yao, kuanza kuwekelea wamama maneno. Mama mwenye ana perform wanaanza kumwekelea, hatutaki. Hata sisi tupewe heshima yetu kama wamama. Na sisi tunaona tu shule.
Kwani zikifanya vizuri inakuwa wamelala na mtu? Hapana, wamama lazima tukatae hiyo upuzi. Lazima tupewe heshima yetu. Sisi Mungu ametuumba na senses zote. Whatever man can do, women can do it better. Si ni hivyo? Lazima tupewe tu heshima yetu. Jambo la pili, tupeleke watoto shule. Shule zimefunguliwa, sitaki kuona mtoto anarandaranda kwa soko. Watoto wasitembee kwa shule, waende shule, kwa soko, waende shuleni. Na wewe mzazi mwenye upeleke watoto shuleni, tutakuja kukukamata. Si ni hivyo? Kwa sababu tusiposomesha watoto tunalea magaidi wa kesho. College iko hapa inachukua hata mtoto mwenye amepata D akuje kujifunzia hapa hiyo kosi. Na hiyo kosi ndio yenye iko marketable kabisa. Ndio unaona wanaenda nje kutunza wale wakongwe. Kwa hivyo tusomeshe watoto. Zaidi ya yote tudumishe amani. Hakuna haja tupigane kwa sababu ya siasa. Hawa wanasiasa watatujifanya wanatusiana, kesho utawaona wamekaa pamoja. Wewe toka huko. Si ni hivyo? Sisi tutaki kupigana, tutaki kutusiana, tudumishe usalama na amani. Mungu amani awabariki sana. Tengeneza makofi, tunataka kuwaleta mheshimiwa mbunge. Kwa hivyo muziki weka, tunaleta mbunge. Mheshimiwa mbunge Bwana Magorofa, mtu ambaye ameweka elimu mbele. Kwa hivyo makofi tena wengine. Karibu mheshimiwa, karibu mheshimiwa.
So, che, no, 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 no. Ay, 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 ay. Oh, ay, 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 ay. Wena bwera we, magorofa tumeona, barabara zetu Lugari tukipita tunasafiri tunasinzia. Aya, ona mheshimiwa mchapa kazi asokuwa na maringo, anachapa kazi, akinabiwe ni jembe, akinabiwe ni jembe. Basi kata kiuno, cheza waoneshe nachezaje, mana magorofa tumeona na bei. Weni baba fanya kazi, barabara zetu safi zinapitika, bila wasiwasi tunasafiri. Ati na bora ni jembe, unafanya kazi tumeona, tunakushukuru na Mungu akulinde. Basi cheza kidogo, kata kiuno, basi cheza kidogo, basi kata kiuno. DJ, asante, asante, asante. Unaweza nifuatilia pale YouTube kama Lenya Boy Official.
Asante. Kwa hivyo karibu mheshimiwa, karibu sana.
Hey. Boss. Boss.
Asante sana, karibu mheshimiwa mbunge.
Nataka niite wale watu wako huko kwa nyumba huko, songeni hapa. Wale mmeketi kule, wale songa hapa karibu. Songeni wale watu mkuje kwa hii nafasi. Hakuna jua, hakuna jua. Huyo kijana alikuwa anaimba ni kijana mzuri. Grupu ya wasanii ambao tunajaribu kuwaleta, tuwatafutie pesa. Mungu akinijalia, pale kwa soko mahali kunajengwa, tunataka tuwawekee studio wao wanarekodi muziki mahali hapa. Mgeni wetu kutoka Chwele, Principal Chwele, Principal shule hii, chuo hiki, mwenyekiti wa kamati ya maendeleo, Kamati yako, walimu, chief Mautuma, acting chief kutoka Lugari, principal wetu kutoka St. Immaculate, wamama kwa wazee wakiongozwa na kamati yetu ya soko. Mlembe mwezi, hamjambo nyote, tusalimiane kwa hewa. Unajua nilikuwa nimewamisi sana. Leo nimefurahi kuja hapa na nataka nishukuru kina mama. Asante kwa kuimba vizuri, kunikaribisha hapa kwa shangwe. Nimekuja hapa kwa sababu mlinipea kazi, na hii leo nimekuja pia kupeana ripoti ya kazi ile mlinituma nifanye. Si mnataka kujua vile ninafanya? Mwanafunzi ukimtuma shule, jioni akirudi, akifunga shule, analeta nini? Report card. Na yangu hii huwa naileta kwa njia ya mradi, njia ya maendeleo, si ndio? Hii chuo, mijengo yote ambayo iko hapa haikuwa ya chuo, tuliibadilisha. Lakini mjengo wa kwanza wa chuo hiki ambao utagharimu milioni 53 ndio huu tumeanzisha leo. Hiyo ndio kazi mlinituma ama sio ndio kazi mkunituma? Hiyo ndio mlinituma. Maana ya huu mradi ni kwamba ukikamilika vile tunavyotaka ikamilike, chuo hiki kitakuwa kama ile KMTC ya Nairobi, KMTC ya Webuye, KMTC ya Eldoret, na watoto watatoka hata ng'ambo wakuje wasome mahali hapa. Nataka nichukue nafasi ya kipekee nishukuru principal wa chuo hiki. Tangu huyu principal aje, nimeona mabadiliko makubwa kwa chuo hiki. Hata jana nilikuwa naongea na mkubwa yake kule Nairobi, nikamwambia ukikuza huyu utakuwa umekuza Mautuma, umekuza Lugari, umekuza Nabii Nabwera, kwa sababu yeye anapenda maendeleo. Wakati yoyote akinipigia simu, aidha kuna kitu anahitaji ya kuendeleza shule ama anakupatia ripoti ya kitu kizuri kimefanyika. Mtu kama huyu ni mzuri ama si mzuri? Tumpigie makofi. Nataka pia kushukuru walimu. Hakuna chuo ingine inapitisha watoto kama hii 97%. Yaani karibu watoto wote wanapita. Ni ule tu anakuja hapa badala ya kusoma anatafuta bwana anasahau, ama anatafuta bibi anasahau, na bure wote wanafanya nini? Tupigie walimu hapa makofi. Nataka nishukuru kamati ambayo imekuwa na huyu. Mnaona hii shule imeng'ara. Mtu anaweza fikiri hii majengo ni mpya, lakini ingine ni ya Vasco da Gama. Halo? Hawa jamaa wanajua kutumia pesa. Huyu principal na watu wake wanajua. Alipata pesa kidogo tu, tuliomba pesa kwa CEO akapata pesa kidogo. Ona vile chuo inang'ara. Hata the school, ukitaka kujua a good management of an institution, you look at the lawns, hii uwanja. You look at the garden. You look at the beauty of the college. Principal, I'm very proud that you have given us some impetus in terms of management of our college. Thank you so much.
Wangwana, nataka muelewe mpango wa chuo hiki. Mkinipigia kura niliwaagiza vitu tano. 5. But most important, ya kwanza ilikuwa kwamba nitabadilisha Lugari hii. Mnakumbuka? Niulize swali, mnaona inabadilika ama haibadiliki? Hebu nione kwa mkono wale wanasema Lugari imebadilika. Sasa hata hii chuo niko na mpango, every institution in Lugari here, ikiwemo hii St. Immaculate, kila mmoja wao niko na mpango. Hii chuo ilitaka tuition block, ndio hii tumeleta. Hii chuo watoto wanaishi humu ndani, wengine wenyu mnaoweka kwa manyumba hata hamna choo mzuri, watoto hawezi kaa hapa late. Sasa lile shamba mmesikia huko, tunaenda kuweka hapo hostel ya wanafunzi 540. Hiyo mpango nimemaliza na rais wa nchi hii, tumepata pesa, tunamalizia tu vitu ya tenda ya serikali. Tunaenda kujenga hapo kitu inaitwa student village. Itakuwa na hostel, itakuwa na maji, tutachimba maji, tutawapatia generator. Stima ikienda generator iko, na tuwawekee pale ICT hub na wifi. Pili, kupitia, mnajua mama amewaambia hapa kitu, huwa nasikia watu wengine, people who are bankrupt of ideas. Watu waliishi miaka ya before. Nikiwaambia network wanaweka ndani ukabila. Simama maambia network iko juu. Kupitia kwa marafiki zangu kule Israel, na hivi karibuni nasafiri kwenda Israel,
Kuna ule boy amevaa
wamenipatia laboratory, the second only one in Kenya, iko pale KMTC Nairobi, na wanataka kuja kuleta hapa, inaitwa Teaching Simulation Lab ya kimataifa.
Ndio mwambie hajafanya hivyo, atajua tu, mwambie hajafanya hivyo.
Tunatoa kitu huko Nairobi tunaleta kwa kijiji. Mombasa hakuna, Kisumu hakuna, Kakamega hakuna, Bungoma hakuna, lakini kwa 5G iko. Vile niko hapa, wanamalizia kununulia gari four wheel ya huyu principal kutumia na watu yake. Na pia nimeomba na ninaenda kuweka kwa budget basi ya shule hii. Nataka kushukuru principal, kuna kosa analeta machi, lakini nimemwambia na nirudie hapa. Hiyo simulation lab ikija, ninataka afikirie kwa haraka vile tutaleta basi ikija, vile tutakuwa na watoto wa kusomea nasi. Hata kabla ya Mautuma ikue, wanaweza pelekwa Likuyani Hospital, wanaweza pelekwa Lumaga, wanaweza pelekwa Webuye, lakini tunataka nursing ikuje hapa. Ninapoenda Israel, ninaenda kupeana presentation, maombi. Wamenialika peke yangu. Tulifanya wabunge 14 na ni mimi peke yangu wamealika kwenda kupeleka maombi yangu kwa serikali ya Israel kutafuta shilingi milioni 1,000, milioni 120 ya kukuja kujenga nao the formal, ile KMTC kubwa kabisa, ile iko na kila kitu kwa building moja, laboratory nini, ofisi yake, kila kitu imejengwa mahali pamoja. And.
Najua Kiingereza, najua kidogo. Asubuhi ya leo, sababu nimechelewa, niliomba pesa ya kujenga shule fulani kutoka Safaricom. Sasa leo tulikuwa wameniletea design ya shule mbili tunazijenga upya. Moja inaitwa Mahwabuye, ingine inaitwa Sango PG. Hizo shule mbili zinaenda kunikarimu shilingi milioni 150, 75 million kila school. Hakuna hata secondary school iko hapa kama hiyo. Mtaona ikiisha. Hiyo shule iko na ICT hub, iko na integrated laboratory. That is the first primary schools zitakuwa zimejengwa kama zile za Nairobi. Hiyo inakuja kwa sababu I know what I want, na inaambatana na agano langu na nyinyi la pili, kwamba tutaweka pesa kwa elimu, ili wewe mama ambaye umeitwa mjane, jina ibadilike uitwe mama wa engineer, jina ibadilike uitwe mama ya nurse, mama ya daktari, mama ya computer scientist. Hiyo matusi mbaya, ati maskini, ati ombaomba, ishindwe. Tumeelewana? Ndio sababu ninajenga shule za kisasa, mahali mtoto akisoma, mwalimu akimfunza, wanasomea mahali pazuri. Ndio sababu tunapatia scholarship watoto mayatima, watoto wa maskini, watoto wa mjane. Ndio sababu tunafanya greening program. Mimi saa ingine mniombee. Yaani wewe ni tasa na unacheka mtu mwenye ako na watoto wawili, unasema angekuwa ameshaa 10, na wewe ni tasa. Mniombee jameni, mkinipea hii constituency, watoto wale walikuwa wameenda university walikuwa 235 kwa mwaka. Mwaka hii inapeleka 806. Hiyo ni maendeleo ama si maendeleo? Kwa miaka 5 ilikuwa haijapatikana hapa. Mwaka jana ilipeleka 6, mwaka hiyo ingine 10, mwaka hii inaenda kupeleka zaidi ya 14. Manunyola wazee mundu wania khungira ala boleranga mundu laniechanga mucho ya matoyi ariwe chonia khungira. Shame, total shame. You cannot create a problem for people. When people have corrected your ills, you abuse them. You cannot destroy a community when a person has come to recreate that community, you destroy, you abuse him. Nilipata, I mean, shule ngapi nilipata za matope? Karibu zote hapa Lugari Ward. Hiyo matope nimetoa ama sijatoa? Ile hicho iko wapi? Haiko hapa Lugari Ward? Haikuwa ya matope? Kuna matope hapo? Ni nini iko hapo? Si ni ghorofa? Nimejengea watoto wangu ama watoto wa wananchi? Mniombee watu yangu. Oparanya akitoka kwa county, tulikuwa tumewacha hapo hospitali ikiwa na daktari hapa Mautuma. Daktari yuko ama alitolewa? Tulikuwa tumeleta kwa x-ray inafanya ama ilianguka? Hospitali ilikuwa level 4, imerudi level 2 ama iko level 4?
Alafu nikiuliza swali inakuwa ati nabii ni mbaya. Mlinichagua ni watetee nisiwatetee? Wakati wana downgrade hiyo hospitali, Mautuma iko na MCA ama hakuna? Nikiuliza MCA unafanya nini, nina makosa? Si hata mimi nilipiga kura ya MCA. Mimi nauliza, wakati kuna pesa mgao, mimi niko na mgao ya national government, kuna mgao ya county. Ninaona mnaniuliza nilime hata hii barabara yote hapa ndani nimelima, ni yangu ama ni ya county? Ninaona mnakuja kuniuliza choo, hiyo pesa ya hiyo choo iko na county ama iko na mimi? Nakubaliana na watu ya soko, mtu asikuje kuomba ushuru kama hajajenga choo. Na ninarudia, I am now giving an order of the MP. We are elected, you collect our revenue and you give us service. If you don't give us service, you will collect no revenue. And I'm telling you, the people of Pan Paper and the people of Lugari, anybody who comes to collect, arrest him, peleka kwa polisi. Hello? Hello? William Samoei Ruto amecollect tax, amenipatia ndio hii nimekuja kujenga. William Samoei Ruto amechukua tax yangu, si nimeleta ndio hiyo najenga soko. William Samoei Ruto amecollect tax, si ndio hiyo najenga mashule za magorofa. Mtu yeyote akitaka kuchukua tax kwa watu wa Lugari lazima alete nini? Maendeleo. Hii barabara mnasema hapa, hii yenye imenisumbua kutoka Mugunga kwenda pale Majengo, ni ya kaunti ama ni yangu? Nataka niwaambie mnisikize vizuri. Sisi hatuko hapa kufanya siasa ambayo haiwezi leta manufaa kwa watu wetu. Siasa ile tunafanya ni ya maendeleo. Na nimefurahi mwenyekiti, umeuliza wananchi, nyinyi mlinipigia kura niwaletee mambo, si ndio? Na ninafurahi kwamba wananchi mumesema nikae na rais, lami iwekwe mahali hapa. Na wacha niwapatie ripoti, si niwapeka ripoti kadogo. Hiyo barabara tena tayari tuko na contractor. Hii mwezi wa 9 tunakuja William Samoei Ruto, rais wa Kenya. William Samoei Ruto, rais wa Kenya wa tano, atakuwa anakuja kuanzisha kuweka lami hii barabara. Vile niko Majengo ipitike. Amepewa contract, anaweka barabara ingine lami inaanzia stendi Punda ikuje mpaka hapo Majengo, ikuje mpaka Mgunga. Mtoto wa hii lami, mtoto wa nini? Alafu nyola mundu wa mtandao ananiambia ukikuwa na William Ruto one term, wewe utajenga hii lami. So nipea pesa ya kujenga hiyo lami kama yeye ni mwanaume. Hii miaka 63 Werangai akakuwa hapa akawadanganya hii barabara itawekwa lami, iliwekwa. Si Kenyatta alikuwa president miaka 20 kumi na ngapi nne. Moi akakuja miaka 24 anatudanganya hapa, aliweka lami. Kibaki akakuja hata akafanya ground breaking hapa, kumbe anatulaghai, aliweka lami. Uhuru akakuja tena, akakuja hapa Paripepa akasema ninaanzisha matrakta, ikawekwa hapa, akienda ikaenda, aliweka lami. William Samoei Ruto amekuja, tumeweka pesa kwa budget. Ukienda hata kwa mtandao yako kwa budget utaona tumeweka pesa na anakuja, tumetangaza contract. Si mliona wa Chinese wakakuja, si walitembea kwa barabara? Sasa anakuja kuanzisha kujenga. Nani mtu inastahili tukae na yeye? Hebu nione wale wanasema tukae na yeye. Harambee! Hii barabara ninaitaka sana, ndio sababu nilikuja kuteka hiyo soko hapa. Unajua lazima utumie maarifa, na unajua hata hii sibona mnalia choo, unajua choo ile inajengwa hapo kwa hiyo soko ni choo ya kimataifa. Hiyo choo peke yake inajengwa hapo, ile itatumika na hiyo soko yote. Hapo kando hiyo building mnaona ndogo ni choo, inaitwa ablution block. Tumeelewana? Nilileta hiyo soko nikijua hii barabara inakuja, ile biashara itakuwa hapa Turbo ikae chonjo. Tunaweka hii college hapa kwa sababu tunajua barabara inapita hapa. Na iko kitu ingine ninateka, nimepewa na Rais William Ruto affordable housing 200, 200 units. Tunaelewana? Wale mnaishi area hii, mnajua area ya Napemo tunaweka stima. Napemo walikuwa wamelia, wanapakuliwa, tunaweka stima. Ukienda hii area ya Saleh tunaweka stima. Lakini kuanzia tarehe 2, wiki moja, Marakusi nyumba 185 tunaweka stima. Malaika tunaweka transformer mpya na kuweka nyumba 205 stima. Savana nyumba 178. Marula nyumba 55. Lugari Laida 125. Sokomoko 149. Frank 125. Mnataka nini ingine?
Wewe tu uende mbele.
Mnataka nini ingine?
Forever. Forever yani. Wewe uende mbele. Wamesema. Wamesema yani usikii.
Tukiwa hapa hivi tuna mradi mkubwa. Unajua hii pesa ya maji iko huko Kakamega, na nikaona hii watu Mwana wenyu nali likara, habe cha likara tunakoloria. Nikaona hii kaunti haileti kitu. Niko na mradi mkubwa sana wa maji unaendelea hapo Manyonyi. Watu wa kutoka area hiyo mnaona ikijengwa, si ndio? Maji inakuja mpaka hapa kwa shule, tutapeana maji mpaka Marule hapa. Phase 1. Phase 2 natafuta pesa. Nataka kuja kutoa maji kwa hii spring hii hapa. Tupatie watu wa sehemu hii St. Immaculate mpaka kwa soko maji. Wale wa kupiga siasa ya porojo waendelee. Principal na wananchi, mnataka upgrading ya hospitali ya Mautuma. Mnajua mahali mwenye amezembea hiyo kazi, si ndio? Lakini mimi nitatumia njia yangu. I can assure you it will be done. Moja ya ile kitu inanipeleka Israel na hiyo ni hiyo hospitali. Nitafute mfadhili. Tayari nimeongea na president. Mungu akitujalia, wakati anakuja kuanzisha barabara, akifika karibu hapo, tutamwambia, tutampeleka aone, atupatie pesa, anipatie x-ray ikuwe level 4, alafu kwa kujidai wajidai. Tumeelewana? Kwa nini ninatusiwa? Kwa sababu ninawafanyia kazi. Walifikiri sitafanya. Sasa ninafanya, wanashangaa. Huyu mtu anatoa wapi pesa? Pesa inatoka kwa serikali, kwa sababu mimi nafanya kazi na rais. Na mimi si mkora, mimi si mjanja, mimi si mwizi. I don't steal public money. Number 2, pesa hii tunajengea mashule. Mliona kama hii ile Kibesi. Si mliona Kenya Commercial Bank wakakuja kunijengea? Si mliona Muviki mfadhili akakuja akajenga shule yote? Safaricom ndio hao wanajenga zingine. Majengo KCB ilisaidia. Ukiwa na mpango na network, hakuna kitu itakusumbua. Hata hao vijana wanaandikwa na Anyona kutusi mimi kwa mtandao. Ile barabara mzuri zote Mautuma zina wanatumia ni zangu zile nimejenga. Kutoka Mugunga kwenda mpaka CBD yote mpaka hapa kuteremka Sipande yote kukuja mpaka huko Makutano. Nani amewalipia? Mungu wa amani. Ule Mungu wa nabii, eh? Mungu wa Isaka na Petro, eh? Mungu alitoa Waisraeli Misri, eh? Mungu aliyepiga wa Hebrews kiboko, eh? Mungu akadili na wa Farao. Basi na waachie Mungu. Now I want to tell female principals of Lugari. Wale watoto 800 wanaenda university, 500 ni wasichana. Shule ilikuwa ya kwanza hapa Lugari ni ya wasichana. The performing schools ni zile zinaendeshwa na kina mama. Hata ukienda St. Augustine ni mama. They should not be intimidated by idlers. I want to encourage female principals. Don't be intimidated by statements by idlers. Work for the community. Work for the people. Unajua mtu wa akili timamu for sure huwezi kwenda kuongea vile mtu alitolea mwingine suruali. Mtu wa akili timamu, si hata wewe ni product ya wewe mama yako kutolewa suruali.
Sure. I'm in shock. Mungu amani watu yangu, ahurumie watu wengine. Yaani mama ai musalanga mwibukana. Musalire abantu bandu bano boni. Nyasaye akhubere. Ese nibabere. Lakini ukweli ni kwamba kiti nayo ya chairman ya ODM Kakamega asubuhi Monday saa 2 watakuwa wanatangaza nani? Tumalizanie kwa de? Tumalizanie wapi? Mimi pia mtu ya Lugari huyu pia. Hata sasa hivi tukiweka maendeleo ya nabii hapa na maendeleo ya Barasa hapa, utachagua ya nani? Wewe mzee utachagua ya nani? Nawapenda watu yangu, na kwa sababu niko area, nasikia kasoko sijui iko palipepa ama makutano, wacha nione kama omena iko tupambane nayo, eh?